MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika makala ya leo. Natumai kuwa kila kitu shwari. Habari za kuchezwa kwa mechi kati ya Simba SC na Pampua United na Simba wekundu wa Msimbazi kunyukwa magoli 7-0 zinaendelea kusambaa kwa mitandao ya kijamii licha ya kukanushwa naye msemaji wa klabu ya Simba SC Haji Manara. Mashabiki wa Simba pamoja na wapenzi na wanachama wa timu hii ya wekundu wa Msimbazi wameombwa kupuzilia mbali habari hizi, wakiambiwa kwamba kitu kizuri lazima kipakwe tope, kuonyesha namna ambavyo kitu hicho kilivyo kizuri na kinavyowakosesha wengi usingizi. Ukweli wa mambo ni kwamba Simba SC itakuwa na mechi 4 za kirafiki, zote zikichezewa Afrika Kusini. Moja kati ya Simba SC na Orbret TVET tayari ilishachezwa jana Jumanne, pale ambapo Simba SC walishinda kwa magoli 4-0. Nyingine inachezwa leo Jumatano Julai 24 kati ya Simba SC na Platinum Stars, kisha nyingine mnamo siku ya Jumamosi Julai 27 kati ya Simba SC na Township Rollers, na ya mwisho mnamo siku ya Jumanne Julai 30 wiki ijayo, mechi kati ya Simba SC na mibabe wa soka Orlando Pirates. Bila shaka hii ni mechi ambayo imesubiriwa sana na wengi. Mashabiki wa Simba wanazidi kuuomba usimamizi wa Simba kuhakikisha kwamba wanarusha hewani mchezo huo mubashara, hata kama ni kupitia kwa simu ya mmoja wa husika kuko huko Afrika Kusini. Kumbuka kwamba mshindi hafanyi mambo tofauti, la hasha, hufanya mambo kwa utofauti. Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni MpasuaMsonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.